Hivi umeshakaa ukajiuliza bifu kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Ali Shabani Kamwe chanzo chake ni nini na nini kinasababisha mambo haya kuendelea kutokea katika klabu ya Young Africans? Siku ya jana tutakumbuka kulisambaa video ambayo Haji Sunday Manara alikuwa akiwazomea na kuwadhihaki vijana wa idara ya habari ndani ya Young Africans, nikimaanisha Privadinho na Ali Kamwe, kuwa alizungumza sana kabla ya mechi ambayo Young Africans walicheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club siku ya Jumapili, ambapo Yanga ilipata kupoteza mbele ya Simba kwa jumla ya bao 2-0, na akisema kwamba tujifunze kuacha polimilai. Nikuambie kabla sikupeleka kwenye kufahamisha kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara pamoja na Ali Shabani Kamwe, wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umefika katika channel hii, subscribe kwa kubofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kupakia video zake hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuandikia maoni yako katika comment section baada ya kutazama video hii ili tuzidi kuendelea kufanya kazi nzuri, bora na ya kupendeza kila itwapo leo. Haji Sunday Manara akizungumza na YouTube channel yake alisema kwamba sisi tujifunze tupunguze polimilai, tusiwaone wenzetu kama vile ni vikuku, tunaweza kwenda tukawapiga makofi tu hivi hivi, hakuna mpira wa hivyo shehe. Kwa hiyo itufundishe, itukumbushe. Mimi huwa natamba sana baada ya mechi, kabla nakuwa na tahadhari, caution, nachukua naenda nikijua hivi tunaenda kucheza mpira na wanaume wenzetu, tunakwenda kucheza mpira na Simba, sio Simba Queens wala Yanga Princess. Alizungumza maneno mengi, lakini kubwa zaidi alikuwa akijaribu kuwadhihaki vijana wa Young Africans akiwaambia kwamba wapunguze polimilai. Sasa mimi sifahamu polimilai ni nini, lakini baadaye tuliona majibu ya vijana hawa wa media Young Africans ambao wamekuwa na ubora mkubwa tangu walipojiunga na Yanga katika msimu wa mwaka huu na kuifanya idara ya habari kwa upande wa digitali kuendelea kuvutia, kuwa na impression kubwa, subscribers na mambo mengine mengi. Waliposti tu picha kwenye ukurasa wa Privadinho, utaona hapa imeandikwa, unadhani tulikuwa tunacheka nini? Hapo kuna mtoto wa kwanza, wa pili na Mziwanda, familia ya Chief Polimilai. Umeona hapo? Sasa hili bifu na hisi linatokana na kile ambacho Ali Shabani Kamwe msimu wa mwaka jana ambacho aliwahi kuzungumza kwamba Haji Sunday Manara ni yupo Young Africans kimaslahi, lakini yeye kikubwa zaidi ni shabiki wa Simba. Huenda Haji Sunday Manara mpaka siku ya leo hajaweza kulitoa moyoni. Haji Sunday Manara, itakumbukwa Oktoba 21 mwaka 2022 aliwahi kusema hivi: mimi kuongelewa na Ali Kamwe kuwa mimi ni shabiki wa Simba na hapa Yanga natafuta tu jina na pesa pamoja na kuihujumu Yanga. Nimesikitishwa sana na maneno hayo ya Ali Kamwe. Nimepokea maneno hayo na nitayafanyia kazi. Ikiwa uongozi wa klabu ya Yanga isi utaamua kuungana na Ali Kamwe kwa maelezo yake, basi nitaondoka Yanga. Umuhimu wangu mimi kwa sasa hawawezi kuona, ila nikitoka watauona vyema. Alisema hivyo Haji Sunday Manara. Ilikuwa ni Oktoba 21 mwaka jana 2022, wakati Yanga ilikuwa ikitoka kupoteza katika ile michezo yake ya awali ya kujiandaa kwenda katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wakipoteza mbele ya Al Hilal ya nchini Sudani. Sasa kulikuwa pia kuna sakata kubwa kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Ali Kamwe, ambapo hili lilitokana na kile ambacho Ali Kamwe alikuwa akijaribu ku brand ama kutetea vijana wa Kitanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo ikumbukwe mwaka jana wakati George Mpole wa Geita ambaye alikuwa akitumikia Geita Gold ambaye sasa yuko kule nchini Kongo alikuwa akipambana kuchuana vikali kutafuta kiatu cha mfungaji bora dhidi ya kinara upachikaji wa mabao ya Young Africans Fiston Kalala Mayele. Ali Kamwe yeye akiwa pale kwenye klabu ya akiwa katika kituo cha Azam Media aliwahi kuanzisha kampeni yake ambayo iliungwa mkono na wadau mbalimbali ya kumchangia kiasi cha fedha George Mpole iwapo kwamba angefanikiwa kuibuka na kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Jambo hili lilionekana kumuudhi sana Haji Sunday Manara kipindi kile ilikuwa bado hajaweza kupigwa pini, na akawa amezungumza kwamba ni namna ambavyo ametengeneza connection, ametengeneza sintofahamu ya kuwabagua wachezaji wa kigeni ambao wanaitumikia timu ya Yanga pamoja na vilabu vingine vingi. Lakini Ali Shabani Kamwe alitolea maelezo ambayo yalikuwa ya kina. Baadaye tena kulikuwa kuna bifu kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Ali Kamwe, na hili ilikuwa ni kwamba Ali Kamwe alikuwa wametupiana maneno katika magrupu ya WhatsApp. Kwanza akisema Manara akidai kwamba Ali Kamwe alimdhihaki binti yake katika magrupu ya WhatsApp, lakini pia Ali Kamwe yeye alikuwa akisema kwamba Haji Sunday Manara alikuwa akizuia mchakato wa yeye kuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo, lakini Mungu si Athumani, Ali Kamwe akawa mabifu yao yaliisha, na kama picha ambazo zina display hapo tutaona wako pamoja. Lakini kubwa zaidi lilokuja kushtua watu siku ya juzi ni kile ambacho Ali Kamwe ameonekana kumunfollow Haji Sunday Manara, lakini pia Manara amedo the same kwa kumunfollow Ali Shabani Kamwe. Ni nini ambacho kinachangia mambo haya kutokea? Miongoni mwa wadau mbalimbali wamezungumzia ishu hii ya Haji Sunday Manara pamoja na Ali Kamwe, wakisema kwamba Haji Sunday Manara anaingilia mipaka, anaingilia uhuru wa vijana ambao klabu ya Yanga imewaamini na kuwapa uwezo ili waweze kuenda kufanya kazi ya kuboresha taasisi yao katika upande wa idara ya habari pamoja na mawasiliano ya klabu hiyo, tukikumbuka kwamba walivyokuja wakina Privadinho pamoja na Alwatani, tunakumbuka hata YouTube channel alikuwa haijafikisha subscribers 300,000, ilikuwa na 200,000 kasoro hivi kama sikosei, ilikuwa na 250,000 hivi kama sikosei, lakini sasa hivi wako kwenye 300,000 na video moja tu ikienda, yani utafikiri robot, yani inatembea. Yanga hapo inatembea, Instagram page zinatembea na mambo mengine mengi. Sasa watu wengi wamesema kwamba hili jambo Haji Sunday Manara ni kama anamuingilia Ali Kamwe katika mipaka yake. Mmoja wapo ni mdau wa michezo Yeriko Nyerere, amemsihi Engineer Hersi Ali Saidi basi aweze kutafuta ufumbuzi wa jambo hili ili basi kuendelea kuimarisha safu ya habari ya Young Africans na kuendelea kuwa na taasisi bora, imara na nzuri kwa kila mwanachama, shabiki na mpenzi wa Young Africans. Nikusihi tuendelee kukaa hapa ili tujifunze, tupeane taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Ali Kamwe kwa siku ya leo amezungumza mambo machache kuhusiana na klabu yake ya Yanga ambayo anaitumikia kama afisa habari, akisema kwamba ni juu ya mchezo wa Rivers United utakaofanyika kule nchini Nigeria. Akasema tarehe 23 tunakwenda kwenye mchezo mkubwa na muhimu kwenye historia ya klabu yetu ugenini. Tunaomba wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans SC kuiombea klabu yetu iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huu muhimu wa kwanza wa robo fainali. Alizungumza hayo wakati wa ile press aliyoita katika makao makuu ya Young Africans pale Jangwani. Hajaonekana bado akirusha vijembe katika mitandao ya kijamii, na huo mimi nahisi ndio wanaume na ndio uungwana kweli kweli. Unasema kwamba hata kama vita viko nyumbani, hata kama mke wako hakupi chakula huko nyumbani kwako, kama ni baba wa familia, huwezi kutoka barabarani na kwenda kuanza kupiga makelele. Nikusihi tuendelee kukaa hapa, tuzidi kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Ciao.